Kwa kwenye ile listi yako ile, ni kuna wasanii wangapi bado ambao unatamani kufanya nao kazi?
Yeah. Nahisi wapo wengi sana, kina Lunya wako pale, Billnass, Bruce Africa, wapo wengi sana.
Wasanii wa kuimba, kwa sababu tumeona hapo umemtajia tena Lunya ni wa kuchana na nini.
Yeah.
Wasanii wa kuimba ambao unatamani.
Ah, kuna Bruce Africa. Aha. Jamani. Ah, tuko na Mario.
Okay.
Yeah. I think wapo wengi sana. Yeah.
Ni msanii gani wa kike unampenda kutoka Tanzania?
Kumpenda, no. No, huwa nimewatazama wote. Yeah, nimewatazama wote. I see, 'cause mi ni mtu ambaye napenda kuona wenzangu wanafanya nini tofauti ya. So huwa nawatazama wote akina Zuchu nani, I see what they do. So singesema kuna yote ambaye nampenda. Yeah.
Wote huwapendi.
Nawapenda jamani. Nawapenda wote, yeah, nawapenda. Yeah, kuna wale ambao wanapenda jinsi wanaimba, kuna mwingine anapenda style yake yani.
Okay.
Yeah, nitapitia tu page yake nione, ah, leo kamevaa nini, amependeza sana.
Na kutoka Kenya?
Kenya, yeah, the same, I think it's the same thing, yeah.
Mmoja tu umemtaja.
Yeah.
Mmoja ambaye unampenda.
Mmoja ambaye napenda, kumpenda kivipi?
Wa kike, yani kwamba like unampenda.
Wa kike.
Yani unampenda tu yani. Wewe ukimwona unampenda, una enjoy tu.
Ah, wa kike ambaye nampenda. Ah, nawapenda.
Hamna.
Nawapenda wote. Nashukuru kazi ambao wanafanya.
Kipindi cha nyuma Khaligraph alikuja akasema kwamba wasanii wa Tanzania, rappers wa Bongo hawana kitu kipya, yani kwamba rappers wa Bongo hamna kitu yani, wala hawawezi kumfikia wala hawawezi kumbeat. Ikafanya mpaka kina Rosa Ree wakaja wakatoa ma challenge na nini, yani kama kucompete na Khaligraph Jones. Ulikuwa unaizungumziaje ile kauli ya Khaligraph Jones? Unakubaliana naye kwamba kibongo bongo hamna rappers noma kuliko yeye ama?
Mi nahisi kwamba kuna rappers kulingana na watu ambao nimekuwa nao, niko karibu nao, najua kuna rappers wakali sana. Yeah, huwa sometimes huwa ni muda ndo. Alafu huwezi jua mziki sio rahisi. Alafu sio kila msanii atakwambia mimi napitia hii kimziki. Yeah, they won't tell you that. So people go through a lot musically. Wasanii wengi sana ambao hawasemi. So you never know. But kile ambacho Kali alifanya nahisi pia ilifanya rappers waamke. Yeah, aliwaamsha. The only thing I didn't want, watu walinisumbua sana, mbona wewe hujafanya hiyo diss track ya Tanzania? And I was like, no. Leo naweza diss Rosa Ree, Lunya, kesho namuhitaji.
Yeah.
Kali ni mtu ambaye asha tayari ni kali, Kali ni kali. Yeah.
Amejipata.
Amejipata tayari, atafanya hivyo, lakini kesho pigie Rosa, wanaongea mwanangu, mwanangu ako fresh. Yeah.
Okay. Umesema kuna changamoto ambazo watu wanazipitia musically.
Yeah.
Changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia mpaka ukasema, oh, you know what, mimi naenda ku give up?
I may give up sana.
Ume give up sana.
Ah, sana. It's more than 10 times.
Ni nini? Na inakuwaje sasa, yani nini inakuwa changamoto na ni kitu gani ambacho kinafanya like una give up? Umesema more than 10 times lakini unarudi tena tunakuona.
Ah, kuna mara nyingi sana kitu ambayo ilinisumbua sana ni ile, wewe uko kivyako, you are independent, lazima nifanye kazi, nilipe kodi, nilipe studio, nichange hata miezi 3 ndo nifanye video na promotion bado, and you'll call for interviews, watakunyima interviews and all that, and you feel like heri niachane na hii kitu tu.
Okay. Sasa ni kitu gani ambacho kinakufanya unarudi tena?
Yeah, I think it's passion. Mimi napenda mziki tu, napenda mziki sana. So hata niseme leo nimeacha, kesho nipigiwe simu, Mito, kuna nyimbo nataka kuweke verse hapa. Kwa heshima za watu ambao wananipigia naenda tu. Alafu najikuta nimepromote nyimbo.
Oh, okay.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie Napaa.
Ah.
Yes, Napaa umesema kwamba wewe na Conboi umeelezea scenario ambayo ilitokea. Sasa idea ya Napaa nani aliitoa?
Yeah.
Kwa sababu mlikutana tu, yani tuseme suddenly.
Yeah.
Yani sasa ilikuwaje idea ikatokeaje Napaa, wazo lilikuwa la nani na vitu kama hivyo?
I think tukifanya na Paa, Conboi ni mtu ambaye ningesema ni Mnyamwezi sana. So tukiingia studio tayari, so unajua sometimes producer na beats zake ama unataka akuanzishie, akusamplie kitu.
Yeah.
So producer akacheza tu beat ya kwanza, ya pili Bino akasema no, tunafanya hiyo beat. Ah, Steve mimi naogopa, nasema sawa na vibe iko fresh sawa. Yeah. So That's how unaona amefanya verse ya kwanza because he was ready, like ready. Yeah.
But you wasn't.
He was ready.
You wasn't
No, I was ready, but ni ile Conboi had the verses already and I was like, akona verse nzima kwa kichwa.
Okay.
Yeah, so ameweka verse here. Then I did my second verse, but we had Newston, the person ametusaidia kuweka the hook, the chorus. We had Newston kwa studio. So we just listened to the both verses, then we came up with the chorus.
Okay.
Yeah, na
Spotlight.